Penda tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo. Ni huyu shabiki ambaye anasema jambo, patanisha. Mimi naitwa Eric Muli ambaye ana miaka 25 na anatoka Makueni, lakini kwa sasa ako Ongata Rongai. Naomba munipatanishe na mchumba wangu ambaye anaitwa Judy Mutheu ambaye ana miaka 22. Tumekuwa kwa mahusiano kwa miaka 6 na tuko na mtoto mmoja. Tulikosana 4 months ago. Na mimi hakuna chenye nilimfanyia. Nataka Gidi unipatanishe na yeye, kwa sasa ako Makueni, place inaitwa Kikima, na niko hapa Rongai, na akanipatia namba ya huyu mpenzi wake. Huyu jamaa anasema walianza kuchumbiana 6 years ago. Huyu alikuwa na miaka ngapi?
16.
Akiwa na 16 na yeye alikuwa 2019.
Yes. Mm.
Hii, walianza mapema hivi.
Yes. Wa Mose.
Wamuse haya. Okay, kwa hivyo acha nimpigie Muli, tusikie yasemaje na tuone kama ataweza kupatana. Kwa hivyo
Please enter your password, followed by the...
naomba Bwana Muli tafadhali shika simu yetu ili tusikie hii kesi yako na tuone vile tunakusaidia kupatana na Judy.
Thank you.
Hello, Eric.
Yes.
Habari ya leo?
Salama Gidi.
Uko mahali unaweza ongea vizuri bila kukatizwa? Kwa sababu unajua patanisho wanachukua muda eh?
Yeah.
Haya, hebu tueleze kwa utaratibu na kwa ufupi nini ilitokea kati yako na Judy?
Ilifika Judy tulikuwa tumekaa kwa miaka 6 na ikafika mahali after 4 months ago kaanza kuwa hivi hivi, nikimpigia simu ashiki, nikimchati hataki kureply. Sasa nikimuuliza shida iko wapi hataki kusema. Hakuna kitu chochote nimemfanyia.
Ndugu yangu usiseme hivyo bana. Hakuna mwanamke ambaye anaweza amua tu kuanza kubadilika kama hakuna kitu umemfanyia.
Hakuna kitu nimemfanyia.
Usiseme hivyo ndugu yangu, kuna kitu, kuna kitu. Eh?
Hakuna, Gidi, hakuna.
Mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja lakini nikaenda bali nikakuja huku Rongai, nikamwacha nyumbani.
Oh, kwa hivyo ulikuwa umemwacha nyumbani. Unaona? Na unasema hakuna kitu ulimfanyia. Pale nyumbani ulikuwa unamtumia pesa ya matumizi.
Lakini hatukuwa tunaishi pamoja, ni ile tu kama mtu na girlfriend.
Lakini tunasema mlikuwa na mtoto.
Tulikuwa na yeye.
Kwa hivyo ulikuwa unashughulikia mahitaji ya huyu mtoto.
Lakini hatukuwa tumeoana.
Hata kama mko mmeoana, ulikuwa unamshughulikia, unashughulikia mahitaji.
Ya.
Wacha kusema tu ya, ndugu yangu. Hapa ndio kuna maneno, usiseme tu ya. Kuna maneno hapa ndugu yangu, kuna maneno.
Ndio. Hakuna maneno. Ya.
Ya.
Mr.
Gidi.
Yeah.
Ambia Ngozi aache kucheka hapo.
Ghost, tulia kidogo.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unasema ulikuwa unashughulikia mahitaji yote eh?
Ndio.
Na ameamua tu kuacha kuzungumza na wewe.
Kunyamaza. Ya.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka sasa tufanyaje? Unataka kujua msimamo wake ama unataka kujua kama mnaweza rudiana ama unatakaje?
Ndio, nilikuwa nataka kujua msimamo wake.
Ashiki simu zako, aongei, arudishi messages zako.
Ya, ashiki.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute.
Ya.
Hii mambo ya.
Mr. Yeah.
Haya, wacha tutafute Judy tusikie yasemaje.
Radio Jambo Patanisho.
Haya, kwa sasa ningependa kumtafuta huyu mwanadada
Please enter your password.
ambaye anaitwa Judy
Thank you.
ili huyu ndugu aweze kuridhika, hata ingawa yeye anasema kukosea huyu mwanadada, lakini huenda kuna maneno hapa.
Hello.
Halo Judy.
Hai.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo eh.
Aha.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa pamoja lakini kuna vile mmekosana.
Aha. Jamaa gani?
Anaitwa Eric Muli.
Ati Eric Moli.
Muli, Eric Muli.
Moli. Aha.
Muli, amesema kuna vile mlikuwa mmekosana. Sasa alikuwa anatuomba tumpatie nafasi hapa Radio Jambo akuombe msamaha.
Ala.
Yes. Kwa sababu anasema hujakuwa ukishika simu zake
Mhm.
na pia hujakuwa ukireply chat zake.
Eti nikifanya?
Haujakuwa ukireply chat zake.
Ati chat zake asheni chat yeye.
Hivyo ndio ametuambia, hata yuko hapa kwa line. Eric,
Yeah.
omba Judy msamaha tusikie.
Judy.
Mhm.
Mambo.
Poa.
Mbona umeninyamazia hivyo kwa nini?
Eh?
Umeninyamazia hivyo kwa nini?
Hakuna.
Hakuna aji.
Ai, mimi sijui. Si ni wewe ulinyamaza, ningefanya nini?
Mimi sikunyamaza.
Ulifanya nini?
Kama nilikukosea naomba tu unisamehe.
Sawa basi.
Sawa aji. Eh? Hello?
Judy amekata simu.
Eh?
Amekata simu nani Muli, Eric. Amekata simu.
Simtafute tena?
Muli, kwani ni vita? Unajua hata nimesikia vile unaanza kuongea na Judy. Unaanza tu zile za kwa nini umeninyamazia? Na umesema unataka kumuomba msamaha. Eric, hivyo ndio unamuongelesha?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Ama hivyo ndio huwa mnaongea?
Hapana.
Mimi nilikuwa natarajia umuongeleshe vizuri, uombe msamaha vizuri.
Uh-huh.
Ndiyo dakika za mwisho mwisho nimesikia ni kama unasema, ni kama unaomba msamaha, unasema kama nimekukosea basi naomba msamaha. Lakini umeanza tu na vita. Kwa nini umeninyamazia? Hivyo ndio watu wanaongea ndugu yangu. Ama mmezoeana hivyo?
Hapana. Eh.
We Eriko, wewe una maneno.
Mr. Ya.
Wewe inaonekana una maneno. Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute tena, eh?
Sawa.
Shikilia hapo kidogo nimtafute tena. Huyu
Please enter your password. Thank you.
acha tumtafute tena Judy. Tenga amekata simu.
Hello.
Judy.
Eh?
Sasa umeamuaje, utarudiana na huyu jamaa ama mambo iko vipi?
Mbona asinipigie simu, mbona ananipeana kwa redio?
Kwa sababu alikuwa anasema, alituambia ati alikuwa amejaribu kukupigia lakini haukuwa unashika simu zake. Ama
Ajai nipigia simu, kama anataka kunipigia simu ache kuniweka kwa redio, hivyo tu.
kwa hivyo anatudanganya amekuwa akikupigia simu eh?
Hiyo anipigiangi simu.
Akupigiangi simu eh?
Anipigiangi.
We Eric.
Hello?
Eric, kwani wewe umekuwa unatudanganya hapa ati Judy amekataa kushika simu zako ndio maana umeleta patanisho, kumbe haujakuwa ukimpigia simu.
Nilikuwa nampigia nago anashika na kuchat Facebook.
Ulimpigia lini na ulichat naye lini?
December.
Judy, kuna chat ulipokea Disemba kutoka kwa Eric?
Hazi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Iko hata niko nayo.
Acha kuniweka kwa redio, kama ni kunipigia simu anipigie hivyo tu, na mkate simu zenu.
Haya, akupigie direct eh? Haya, Eric umesikia? Mwanadada anataka umpigie direct.
Nimesikia.
Kwa hivyo wewe mpigie na muongee na muulize, malize hayo mambo mengine, na tafadhali ndugu yangu huyu ndio mke ambaye umechagua kuoa.
Yeah. Uh-huh. Eh.
Jifunze vile unamuongelesha.
Mm.
Kwa sababu ikiwa mtakuwa mnaongeleshana hii kurushiana maneno vile mnaongea, hakuna mahali mtaenda.
Ndio. Ndio.
Lazima muanze kuonesha upendo
Yeah.
na pia kuongeleshana vizuri, kwa sababu vile nasikia mnaongea, umesikia huyu anasema wacha kunipeleka huko, wewe pia ndio huyo, kwa nini umeninyamazia? Hii ni vita, hii ni vita mnatengeneza hii. Hii ni world war, hii nyumba yenu haitakalika.
Yeah.
Kama hivi ndio mnaongeleshana, hii nyumba haitakalika. Mtapigana nyinyi. Wewe jirekebishe ndugu yangu bwana Eric, eh?
Yeah.
Amesema umpigie simu directly, kwa hivyo baada hapa tafadhali mpigie simu ili muweze kuongea.
Sawa.
Ni sawa?
Yeah.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. Hawa ni Gen Z.
Eh?
Ama siku hizi hivi ndio mambo ya Gen Z kwa bwana Mle.
Hey, mazee ni ngumu Gidi. Unajua ukiwa na mpenzi wako na labda kama hivi amesema walikuwa wanatofautiana, ukija lazima ukuje pia na njia nzuri. Eh? Bari yako mpenzi wangu ama how are you? Diana ati Judy. Judy ni mbona unipigiangi simu? Mbona yani unajua hata unashangaa hii conversation imeanza jani wapenzi kweli? Kwa hivyo nafikiri Eric anafaa kuimprove communication skills zake, kwa sababu vile anawasiliana na yule mwanadada inakuwa ni tatizo kubwa zaidi.
Okay, kwa hivyo tutakuwa tunapeana mjadala ambaye inaambatana na labda hiyo patanisho baadaye mwendo wa saa 3 ili uweze kutoa sauti yako hapa Radio Jambo msikilizaji. Lakini kwa sasa vile Judy ame insist kwamba huyu jamaa mpigie simu directly, imebidi tuiache hivyo, wacha ampigie directly ili waweze kuzungumza hata zaidi.